Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyapongeza mabaraza yaliyoandaa kongamano la kulinda na kuenzi miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambalo litafanya wananchi kuwa pamoja. Ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika ukumbi wa Dr. Shein IPA uliopo Tunguu, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kongamano hili lina dhamira ya kuwakumbusha wananchi walipotoka hadi hapo walipofikia ili wawe wazalendo kwa kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Napenda kupongeza wazo la kuandaa kongamano hili lililowaleta wananchi kwa pamoja kwa lengo la kupata fursa ya kukumbuka na kujadili safari ya miaka 60 tangu kufanyika mapinduzi matukufu ya Zanzibar na baadaye kuundwa kwa taifa la Tanzania. Naamini kuwa kupitia kongamano hili washiriki mtapata fursa nzuri ya kujadili kwa kina umuhimu wa kudumisha mapinduzi na muungano kwa dhamira ile ile ya waasisi wa nchi yetu wakiongozwa na marehemu Mzee Abedi Amani Karume na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umuhimu mwingine wa kongamano hili ni kujadili mafanikio na kujifunza fursa na changamoto ambazo tunakabiliana nazo zikiwemo za kisiasa, kiuchumi na kijamii ndani ya kipindi cha miaka 60 na kupendekeza namna bora ya kukabiliana nazo. Ni dhahiri kuwa kongamano hili lina jukumu na umuhimu mkubwa wa kujenga uelewa wa wapi tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Hivyo, wito wangu kwa washiriki, mtumie vyema jukwaa hili kwa kuchangia na kutoa maoni yenye lengo la kuzidi kuimarisha ili tuweze kupata manufaa zaidi yanayotokana na tunu zetu hizi muhimu kwa taifa letu.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba, amesema ndoto za Wazanzibari zimetimia kwa kuwa na hospitali ya kisasa na ukumbi wa mikutano wa kimataifa hapa Zanzibar.
Kama mnafahamu, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi naye alikuwa alitangulia Korea mwaka jana nadhani. Kwa tulipofika kule habari zake tukazikuta, lakini pia tumekuja na kapu lenye mambo mema ya Zanzibar kutoka Korea. Na kama mnafahamu, kutokana na ushirikiano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Korea, hatimaye ile ndoto ya muda mrefu ya Zanzibar kuwa na hospitali kubwa na ya kisasa inayostahili Zanzibar imetimia sasa, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alivyotangulia kule alitengeneza mapito, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ziara ambayo amefanya aliwezesha kusainiwa mkataba wa shilingi bilioni 422 za ujenzi wa hospitali ya Binguni ambayo imekuwa inazungumzwa miaka 15 iliyopita. Sasa hivi itajengwa vitanda 600 ambayo itawezesha pia hata watalii tunaowaalika Zanzibar kuja wanajua kwamba kuna hospitali ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo na hiyo pia itasaidia. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Aidha, amesema uchumi wa bluu umechukua nafasi kubwa hapa Zanzibar na kuwataka Wazanzibari kutumia vizuri fursa hiyo ili Zanzibar iimarike kiuchumi hasa kupitia bahari.
Kwa sasa uchumi wa bluu ambao Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Chama cha Mapinduzi kimeupa umuhimu mkubwa, ndio mwelekeo mpya wa kidunia. Na Zanzibar kuwa kisiwa na kuzungukwa na bahari ni neema, ni neema kubwa, kwa sababu kwa sasa siasa kubwa ya dunia kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma ni uendeshaji, udhibiti, utafiti, umiliki wa rasilimali za bahari. Na rasilimali za bahari zipo zinazovunwa ndio zinakupa thamani, lakini pia rasilimali nyingine za bahari ni za asili ambazo hazivunwi, lakini kwa kuwepo kwake zina manufaa kwa nchi na kwa wananchi. Kwa Kiingereza wanasema intrinsic value.
Yaani hii bahari na maji yake mazuri na kupendeza na asili yake pia ina thamani. Na sisi tunaamini kwamba kuna diplomasia mpya sasa hivi inaitwa diplomasia ya bahari. Kuna taasisi na mikataba mingi ya kimataifa ambayo inahusika na wanaita ocean governance, uendeshaji wa bahari. Kwa hiyo nchi yetu sisi na visiwa vyetu vya Zanzibar vina nafasi kubwa sana katika diplomasia mpya na ya sasa ya bahari.
Naye mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma IPA amesema kongamano hili lilitanguliwa na shughuli mbalimbali ikiwemo usafishaji wa fukwe za Kizimkazi, ugawaji wa vifaa vya usafi ikiwemo Amani, Kiduteni na pia kulikuwa na mpira wa miguu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la kitaaluma la kuenzi miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitanguliwa na shughuli mbalimbali ikiwemo usafi wa fukwe za Kizimkazi, ugawaji wa vifaa vya usafi kwa skuli za Mkunguni, Dimbani, Kibuteni na Hasnu Makame. Lakini pia kulikuwa na bonanza la michezo la mpira wa miguu ambalo lilifuatiwa sambamba na ugawaji wa vifaa vya michezo kwa timu za shehia ya Dimbani na Mkunguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano letu la leo lina mada kuu isemayo mchango wa diplomasia na sekta ya umma katika maendeleo endelevu ya uchumi wa buluu, pamoja na mada ndogo mbili zikiwemo utekelezaji wa diplomasia katika kuimarisha uchumi wa buluu na mchango wa utumishi wa umma katika maendeleo ya uchumi wa buluu.
Machano Mgeni Khamis, Mafuzo Online TV, Zanzibar.